Nataka nikwambie kuna kitu ambacho Yesu amekifanya baada ya kumwaga damu. Baada ya Yesu Kristo kumwaga damu, kuna kitu kikubwa kimefanyika leo ambacho wakina Musa hawakuwa nacho, wakina Eliya hawakuwa nacho, wakina Daniel hawakuwa nacho, walikitafuta na hawakukipata. Leo haujitahidi kufanya vitu katika ukamilifu wake ili uweze kwenda mbele za Mungu. Leo unaenda mbele za Mungu kwa sababu kuna kitu alichokifanya Mungu mwenyewe. Anakwambia tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Yaani mpaka vidole vyangu naviweka hivi kwa msisitizo kwamba tukaribie kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri kwa sababu kunayo damu. Kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba Biblia inasema usiende mikono mitupu nyumbani mwa Bwana, usiingie mikono mitupu nyumbani. Hawaelewi tafsiri yake. Ile ni tafsiri ya Agano la Kale. Agano la Kale ilikuwa lazima uende na mnyama, lazima uende na toleo.